Mwana HAS_BILLION leo ikiwa ni majira mengine tena tumeipata nafasi ya kuweza kuitazama kwa mara ya kwanza moja kati ya nyimbo ambazo nadhani huenda nazo pia zikatengeneza rekodi nyingine kama sehemu mojawapo pia ya remix ambazo Harmonize ameamua kuzifanya kwa mara ya kwanza. Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kushare na sisi remix ya wimbo wake mpya ambao unaenda kwa jina la Kazi Iendelee. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kutazama, basi itakuwa ni rahisi kwa upande wao pia kuweza kuelezea. Kazi Iendelee ni remix ya wimbo ambao aliweza kuachia kipindi kilichopita unaoenda kwa jina la Altitude, Harmonize featuring Awilo Longomba featuring pia H Baba, na ni moja kati ya nyimbo ambazo ziliwahi kufanya vizuri sana. Moja kati ya maproducer wakubwa ambao walihusika alikuwa anafahamika kwa jina la producer Mix Master Gazi, moja kati ya watu ambao pia aliweza kutengeneza beat nzuri ambayo ilifanya pia Attitude kuweza kutazamwa na watu wengi kuliko kawaida. Right now kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Harmonize ameshare na sisi ya kwamba wimbo tayari umeachiwa, na alichokiandika, ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: I told you is a Mama Samia Suluhu Hassan day and another one will be at 10 a.m. I'm proud of my president. Hashtag tuvushe. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa mara ya kwanza kabisa nimepata nafasi ya kuweza kuviona, na ni moja kati ya vitu pia ambavyo kwa mara ya kwanza Harmonize ameamua kushare na HAS_BILLION ili nao pia waweze kupata airtime ya kuweza kujua kile ambacho kimefanyika. Wimbo kwa mara ya kwanza mwana HAS_BILLION mara baada ya Harmonize kuweza kuitoa audio yake, aliweza kuandika hivyo ambavyo nimekusomea na kapata comment zaidi ya 1100. Miongoni mwa comment ambazo zilijitokeza hapa ni comment ya Official Peace K. Alikuja akaandika hivi: da, hii nyimbo sijaielewa maana biti ya rumba halafu vocal ni singeli. Sasa sijajua hii kitaalamu inaitwaje. Ulikuwa ni ujumbe wake. Lakini pia kuna moja kati ya mtu ambaye anaitwa Rose alikuja akasema, Harmonize sasa ndo umeshaanza kujipendekeza eh? Lakini wengi zaidi ambao wamejitokeza wamekuja kusifia wimbo, wakasema ni moja kati ya nyimbo ambazo Harmonize kiukweli kabisa ni kijana mpambanaji ambaye kila linapoitwa leo amekuwa akihakikisha kwamba anapambana kuhakikisha anatimiza malengo yake. Nimepata pia time mwana HAS_BILLION ya kuweza kuitazama pia video yote nzima, namna ambavyo imeshutiwa, namna ambavyo imeimbwa. Labda nikusogezee baadhi ya uchambuzi wa vitu vichache ambavyo vimejitokeza kwenye huu wimbo, ili nawe pia kama umepata nafasi ya kuweza kutazama unaweza pia ukawa umevinotes, lakini kama hujapata nafasi ya kuvitazama basi itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kutambua wimbo. Wakati unaanza kabisa, video imefunguliwa ikiwa maeneo ya stendi ya Mbezi Luis. Wale ambao wanafahamu stendi ambayo hayati JPM alijenga, lakini pia moja kati ya stendi ambazo ni kubwa zaidi kwa jiji la Dar es Salaam, basi hii stendi ndo stendi ambayo imeweza kuonekana mwanzoni kabisa mwa hii video. Lakini pia Harmonize ameamua kuonesha uzalendo wa hali ya juu zaidi. Cha kwanza alivaa jezi ya Taifa Stars, na mara baada ya kuweza kuivaa jezi ya Taifa Stars, then akaibeba pia hii jezi pamoja na wote ambao walikuwa wamewekwa kwa ajili ya kudance, wakawa wamepewa pia hii jezi. Lakini pia mwanahasbia ni kwamba Harmonize alifanikiwa kuweza kuchukua bendera ya taifa la Tanzania, nayo pia hii bendera akawa ameitumia, na inavyoanza ikiwa imemfunika akawa anaifunua kwa ajili ya kuonesha wana HAS_BILLION wote na watu wote pia kwamba ni moja kati ya kitu ambacho anajivunia kwa ukubwa zaidi. Lakini pia mazingira ambayo ametumika ni mazingira ambayo ni ya stendi mpya, lakini pia kuna video ambazo ameweza kuzimix ndani ambazo zinaonesha namna gani ambavyo Mama Samia alikuwa anashuka kwenye ndege na kuelekea sehemu kadhaa, ambazo hizi sehemu zote zinaonesha maeneo ambayo ameshayatembelea tayari, yani maeneo ambapo ziara zimefanyika kadhaa kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini pia nimependa mambo mengi sana, muonekano mzima wa stendi ndo kitu pekee ambacho kinaonekana kwa ukubwa zaidi. Ameonesha sehemu kadhaa, ameonesha sehemu ya juu kabisa stand, na akaonesha pia sehemu ya chini ya stand, sehemu ambapo mabasi yanapaki, naye akawa ameenda kupaa kwa juu zaidi, yani alipanda juu kabisa ya hii stand. Lakini pia kwa bahati nzuri ni kwamba hakuweza kuishia hapo, alitumia mpaka daraja lile ambalo liko Mbezi Luis. Wale ambao wameshasafiri sana ama amepata fursa ya kuweza kufika maeneo ya Mbezi Luis, basi watakuwa walishawahi kukutana na hiki kitu. Kuna daraja ambayo linavusha watu kutoka upande wa pili wa stendi ndogo ya magari na kuelekea upande pia wa pili wa stendi kubwa na mpya ya magari. Hapo pia Harmonize anaonekana akiwa yuko juu ya hilo daraja. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuona pia wamemix na video ambazo zinaonyesha namna ambavyo wapambanaji wanapambana maeneo ya kanda ya ziwa ama maeneo ya baharini, pembezoni mwa bahari. Inawezekana ikawa ni maziwa ambayo Tanzania wanayo ama ziwa lolote ile ambayo inapatikana nchini Tanzania, lakini pia maeneo ambapo ni mwambaoni mwa bahari kubwa, especially tuna bahari moja kubwa tu, bahari ya Hindi. So inawezekana ikawa ni maeneo hayo mawili, aidha kwenye ziwa ama kwenye bahari, na kuna watu ambao wako pale wanapambana kuhakikisha kwamba ndoto zao pia zinatimia as well. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kutazama vizuri namna ambavyo ameweza kumix pia na baadhi ya maeneo ambayo yanaonyesha sehemu za bandari, sehemu ambapo mizigo huwa inapakiliwa kwenye meli, napo pia ni sehemu mojawapo ambayo nimefanikiwa kuweza kuitazama. Lakini pia wamejitahidi kuweza kufanya mambo mengi zaidi kwenye hii video. Wameweza pia kumix na baadhi ya vipande ambavyo vilikuwa vinaonyesha namna ambavyo Awilo Longomba aliweza kuimba. Unajua Awilo hayupo kwenye hii video, lakini pia alichokifanya Harmonize ameweka creativity fulani hivi, akachukua vipande ambavyo Awilo alikuwa yupo kwenye video ambayo ilikuwa imepita na then akawa amemix kwenye hii video mpya ambayo ni remix, inaenda kwa jina la Kazi Iendelee. Lakini pia nimepata nafasi mwana HAS_BILLION ya kuweza kutazama vizuri walioshiriki wote humu ndani. Of course wamejitahidi vibaya sana, yani kama ni kuonesha uwezo wao pia kwa namna moja ama nyingine, wamejitahidi vibaya sana, wamefanya vizuri kwa namna yake. Nimepata pia fursa ya kuweza kutazama walanguzi kwenye masoko kadhaa, waliweza pia kupita kwenye masoko kadhaa ya wauzaji wa vitu na wakawa pia wameshoot clip zile kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo kazi inabidi iendelee, wapambanaji waweze kupambana. Kuna ukitazama vizuri video utaona kuna watu ambao wanauza vitunguu, wanauza nyanya, lakini pia wameweza kwenda mpaka sehemu ambayo inahusika na masuala ya train. Nimeweza kupata pia kutazama vizuri, kuna kituo kimojawapo cha train ambapo wameenda pia na nimeona video ambayo ilikuwa inaonyesha train na mabehewa kadhaa ya kubeba mizigo pia yameweza kuonekana kwenye hii video. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo amejitahidi kukusanya karibia sekta zote za wapambanaji ambao wamekuwa wakipambana, lakini pia miradi mikubwa ambayo pia imeweza kuachwa na hayati JPM. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kusogeza kila update ambayo nimeipokea, lakini moja kati ya update ambayo nimeipokea kwenye hii video ni mapokezi. Ndani ya masaa mawili ina watazamaji zaidi ya 54,000, ina likes zaidi ya 5,200, ina dislike chache sana 193 na ina comment zaidi ya 911.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.